Tawi ya Njombe mji, kazi yangu ni kuongeza mnyororo wa thamani.
Hii ni waini ya nini?
Hii ni waini ya asali, hii ni waini ya parachichi, hii ni waini ya apple, hii ni waini ya Ulanzi. Kazi kubwa ninayotaka kufanya mimi ni kupunguza udumavu katika mkoa wetu wa Njombe. Unapokula chakula unakunywa waini.
Sasa watu wa Njombe watakunywa waini, wataacha chakula.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyosema pale nje, yule mfugaji wa ng'ombe wa nyama kwenye TV pale screen kuna display jinsi ambavyo shamba lake lilivyo, leo ile SLF Farm anavyozalisha ile ndio katika shamba lake.
Waini ya Ulanzi tunaogema Njombe.
Haya, waini ya Ulanzi hiyo.
Hata kama
Ashika.
Teresia Paulo Ndunguru, natokea wilaya ya Nyasa, kata ya Lipingo, kijiji cha Ngindo. Huu ni muhogo wa Kiroba ambacho ni muhogo wa miezi 6, kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12. Kwa hiyo huu muhogo kwa kweli wa Nyasa unatuinua sana kupitia huu muhogo.
Na mnautumia kufanyia nini? Mnautumia kufanyia nini?
Huu muhogo kwa ajili ya biashara na chakula. Tuna kwa ajili ya ugali na pia na bidhaa zitokanazo na unga wa muhogo. Bidhaa kama hizo ulizoziona, biskuti, tambi, kuksi.
Na mama, nisikize mimi. Mimi ndo najua nitakavyofanya. Na kwenye maonyesho haya, huu muhogo umekuwa ukiwavutia vipi wakulima ambao wametembelea kwenye banda lenu?
Kwa hiyo huo muhogo ambao wametembelea kwenye banda letu, huo muhogo kwa kweli umekuwa tishio kabisa. Hawajawahi kuona toka wazaliwe huu muhogo ambao kwa uzalishaji huu. Na mimi ni mzalishaji, ni mkulima bora ambaye anayezalisha muhogo huu wa Kiroba. Ni pia nayesambaza mbegu za Kiroba wilaya ya Nyasa, pia hata mikoa mingine.
Umefanikiwa kupata muhogo tu mmoja mkubwa au yote inakuwa hivi?
Yote inakuwa hivi hivi, hata kama ukatembelea shambani pangu utakuta muhogo aina hii na umetoka shambani kwangu.
Unauwekea mbolea au inakuwaje mpaka unakuwa mzuri?
Hapana, sisi hatutumii mbolea. Huu muhogo tunalima tuta na kupanda na kupalia basi, bila mbolea ya aina yoyote.
Unawaambia nini Watanzania juu ya maajabu ya muhogo kutoka wilaya ya Nyasa?
Nawaambia Watanzania wote kupitia wilaya ya Nyasa, kwa kweli muhogo ni kilimo bora. Muhogo ukizalisha kwa tija, muhogo unalipa.
Vipi vijana wanajihusisha vipi kwenye kilimo cha muhogo?
Vijana kupitia muhogo huu kidogo, saizi kidogo wakulima wamebadilika kupitia muhogo huu jinsi ulivyo na unavyoweza kuwatoa kwa ajili ya njaa na kibiashara.
Kwenye maonyesho ya Nane Nane, wewe umenufaika na nini ukiachana na kuleta muhogo ambao unavutia?
Nimenufaika kujifunza Nane Nane, kujifunza na mambo mengi kupitia hii Nane Nane na wakulima wengi ambao waliokuwepo katika Nane Nane hii na maonyesho haya, nimenufaika mambo mengi sana.
Nakushukuru sana.